Na kuna vile amevikwa, hakuna kinguru yoyote anayeweza kuongea hapa. Ni jambo la msingi sana hilo kiroho. Mfungwa huwezi kuwa na kibali mbele za watu. Kwa tunapokuja kwenye Samueli wa kwanza tunazungumzia akapata kibali. Sasa ukiwa mfungwa hauna kibali kwa watu, huwezi kuwa na kibali. Hata sisi hivi tu apite mfungwa hapo na mavazi yake ya kifungwa, hakuna anayemuelewa. Yaani anaonekana yani ni mtu fulani ambaye yani hafai. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake akaitia mikononi mwa Yusufu. Hiyo ni mamlaka. Mtu kashanyoa, ameshabadilisha mavazi. Haya machache yakusaidie. Kwa hiyo lazima vifungo viharibike kabisa, yani utoke huko. Pengine unaweza ukawa hapa, lakini kumbe uko chini ya maji. Uhalisia wako ulishafungwa huko, ulishafungwa huko kabla hujakuwa. Sababu kuna wengine wanadakwa mapema, unadakwa mapema alafu unafungwa. Sasa unajiuliza anayekuwa ni nini? Sayansi ya kiroho ni kubwa sana. Ndio maana unaona watu wanazika mbwa, wanafikiri wamezika mtu, na ukiangalia kabisa unaona ni fulani huyu amekufa, kumbe ile ajali gari yote imeenda, ile ikaonekana tu kwamba hii gari imepata ajali, watu wamekufa sana, kumbe gari nzima imeenda. Swali linakuja kwamba wewe ndio wewe au zinasubiriwa siku zilizokusudiwa uende kuripoti? Lazima ukombolewe na uwe na kiu hiyo. Hakuna ujanja mwingine. Wafungwa, alosema Yesu, sema roho ya Bwana iko juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Hiyo sasa huwezi tiwa mafuta ukiwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu haya nitaka niyazungumzie. Kwa hiyo wiki hii nitakuwa serious sana na mambo haya, hasa wote ambao hamueleweki eleweki. Yaani najielewa sasa, mbona mimi sijielewi? Lazima tukushughulikie sasa hivi.